Al Kheri Online TV.
Hadithi za mitume. Ukti amesema hapa, Ukti Ubaida ni mama yangu, amenilea kabla sijakuwa kiongozi wala sijafikiria kuwa kiongozi, lakini saa nyingine anaponihudumia najisikia vibaya, lakini uongozi, ukishakuwa kiongozi basi tunafata mamlaka ya uongozi kama tulivyoambiwa katika dini yetu, sio serikali bali ni dini. Na viongozi wa wilaya, jamadari, makamu wa mwenyekiti wilaya Ilala, mdogo wangu Nuni, naipenda sana dini na anaendelea kuisoma dini. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akiwa na uhamasishaji wilaya yuko ubavuni kwake, pamoja na mwenyekiti wa kata hii mdogo wangu Hamisa, rafiki yangu toka tukiwa JUAKITA, nikiwa nabeba begi kwa marhumu mama yangu Bipili Mluale, tuko naye Hamisa na katibu wake Mayasa, tukiwa nao. Na leo hii Hamisa na kofia mbili, ni mratibu wilaya na ni mwenyekiti wa kata wilaya na ni kata JUAKITA, akiambatana na rafiki yangu Suzana Matitu, ni mtoto machachari, kila pande yupo, kwenye dunia yupo, kwenye dini yupo. Yeye ni mtu mmoja ambaye anajitoa sana. Huyu tutamuona siku ya kuondoka, wanajaa watu wa serikali, wanajaa watu wa vikoba, wanajaa watu wa mchezo, wanajaa watu wa kila sekta. Huyu mtoto mumuone hivyo hivyo, mjanja kama nini, na kwenye dini hajatoka. Yeye ni mhamasishaji mkuu katika kata ya Manzese. Mmeona mambo hayo, nazingatia maelezo aliyotoa Ukti Ubaida, bila kusahau uongozi wote uliohudhuria hapa wa JUAKITA wilaya mbalimbali na kata mbalimbali. Kwanza tunaanza dini, alafu tunafata serikali. Nchi haina dini, lakini dini ndio iko juu kuliko kitu chochote. Sijui mmenifahamu vizuri eh? Sasa natambua uwepo wa viongozi wote wa serikali wakiongozwa na mwenyekiti wa kata UWT, mwenyekiti wilaya UWT na mgeni wetu rasmi mwenyekiti mkoa mdogo wangu kipenzi Mwajabu Mbwambo. Ana hofu ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema na ni mwanazuoni. Kwa hiyo muda mchache aliopelekewa barua, nilimwambia katibu Mayasa, nikamwambia nenda, atakuja huyu, anampenda Mtume Muhammad na anaipenda dini. Sijui mmenifahamu vizuri eh? Bila kumsahau kipenzi changu, bibi yangu, mama yangu, rafiki yangu, yuko wapi Bi Fatuma Saleh? Na bibi yangu, mama yangu, mama mwalimu. Hawa ni watu wa kuogopewa na kuheshimiwa sana. Tunadharau sana wanazuoni, maalimatu, wana Qur'ani. Unaambiwa mwanazuoni mmoja mwenye ilmu na wanaoswali 1000, yeye yuko daraja la juu. Niona kazi kubwa yao. Sasa tufike mahala tuwaheshimu maukti wetu, wanazuoni kama kina mama zetu wenye kutufundisha tunaofuata nyayo zao, kina mama mwalimu pamoja na Bi Fatuma Saleh na wengine nisiwatambua waliokuwepo hapa Manzese. Jamani, tuwathamini. Anaweza kuja Mariamu Mtambo kule akafatwa akapokelewa pochi, lakini mama mwalimu anademadema anademadema, mnashindwa kwenda kumpokea. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Siwezi kukubali kuona maadili yanaporomoka kuanzia kwa wazee wetu ambao wametulea malezi makubwa mazuri. Hata akiwa hana ilmu, midhali ni mtu mzima, anatakiwa kuheshimiwa. Sikwambii akiwa na ilmu. Kwanza tufate maadili ya wazazi wetu waliotufundisha. Tufike mahala tulipokosea, basi tusifanye makosa tena, ili watoto wetu nao wasiweze kukosea. Na tufike mahala tunapopatia watoto wetu waweze kupatia zaidi na kufanya vizuri zaidi, na tuweze kufata nyayo za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukisoma, tukiswali, tukifata maadili haswa na tukiwa wanyenyekevu, basi Mwenyezi Mungu atatusimamia na tutaweza kuiongoza dini yetu ya Kiislamu. Lakini tukiwa sisi tumekalia vitu vichache sana ambavyo vinauporomosha Uislamu, vinaporomosha maadili, tutafika mahala tutajikuta sisi ule msemo wa Jibril ambao, astaghfirullah, msemo aloulizwa Mtume Muhammad kwa nini analia, anatoka analia, kuna nini? Analia kwa sababu ya umati wa wanawake wengi wako motoni. Sisi sio watu wa motoni, moto tunautaka sisi. Sisi ndio viongozi ambao tutaweza kuhamasisha waume zetu wakaweza kufanya mambo ambayo yaliokuwa mazuri kwetu sisi wenyewe, na sisi tukaweza kuwasaidia watoto wetu wakasoma ilmu ya dini na wakasoma ilmu ya dunia na wakaweza kutusaidia sisi wenyewe, na tukapata mwisho uliokuwa mwema. Maadili yameporomoka, maadili yameporomoka, panyarodi. Sasa hivi wakati tunakuja sie tunauliza, mimi nilikuja mwaka jana lakini nimepotea. Tunauliza, jamani, shule ya Ukombozi iko wapi? Ah, mama ngoja kwanza. Ah, shika nini inaitwa? Inaitwa nini?
Pombe sio yaitwaje like jini, sio jini.
Eh? Ah, Suratil Jini. Pombe inaitwa Suratil Jini. Tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaishika. Hasa na mimi na ushungi alochungulia huko, ngoja niongee na huyu dereva, maana nina Suratil Jini. Subhanallah, nilitetemeka mpaka ninakuja, nilishindwa, kichwa kinaniuma mpaka sasa hivi. Sasa hiyo Suratil Jini jamani, kaitwa pombe, sio maadili yameporomoka mpaka tumefikia stage tunaita vilevi ambavyo vimeharamishwa vinafananishwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu na aya za Mwenyezi Mungu. Nahusia nafsi yangu na ninaihusia nafsi za wote tuliofika hapa katika hadhara hii. Mimi leo sitaki kuongea aya yoyote wala sitaki kuongea chochote. Ukhti Ubaida ametutosheleza vya kutosha sana. Na kiufupi, mie sio kazi yangu ya kutoa mawaidha. Toa mawaidha katoa mawaidha. Mimi nahimiza na nafikiri hapa tuna mgeni rasmi ambaye naye atatupa habari za mkoa wa Dar es Salaam, atatueleza, na mgeni rasmi na ambaye msomi wa Qur'ani. Isije nikaja nikaongea vitu nikamfilisi. Naomba nikae nimkaribishe mgeni wetu rasmi, dogo wangu Bi Mwajabu, aje kutupa habari za mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mfupi alioingia, lakini alikuwa bado ni kiongozi wa serikali kabla hajakuwa mwenyekiti wa mkoa wa UWT.
Mkoa wa Dar es Salaam. Karibu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi katika uongozi wako. Karibu katika vita ya uongozi. Mwenyezi Mungu akupe subra, akupe nguvu, akupe uwezo, uwe jamadari kama mie dada yako Mariam Mtambo. Wewe ukipigwa simama usiku, soma, piga aya zako, swali, basi hata jini yatashindwa. Hakuna zaidi ya Qur'ani tukufu, hakuna zaidi ya kitabu cha Qur'ani. Simama na kitabu kama ulivyosimama mwanzo, naamini utafuzu na utashinda vita yako. Hii ni vita. Unanisikia eh? Lakini vita yote kubali kushinda kama Mtume alivyoshinda. Usikubali kushindwa. Sawa mdogo wangu? Karibu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.